Ni aidha umependa au bado haujapenda. Aliyependa katulia, ambaye anatangatanga bado hajampata ampendaye, hivyo anafanya kubahatisha tu. Upendo ni kujitoa na kujisimamia, kupenda ni kuamua kutulia, kutamani na kupenda ambako haujatulia, kushindwa kujisimamia. Wale wote waliopenda mtu mmoja na kutulia ni wale wanaojiamini, ni wale ambao wanajua wanahitaji nini na wapo na kile wanachokihitaji. Nisikilize vizuri. Kuwa na watu wengi ni kwa ajili ya tamaa ya mwili, kuwa na mtu mmoja unayempenda ni kwa ajili ya nafsi. Mwanadamu ana nafsi moja tu, aidha umempenda au bado haujampenda. Hata ukiwa na watu wengi kwenye mahusiano, ukweli ni kwamba lazima atakuwepo yule mmoja unayempenda sana. Huyu ndiye unayempenda, wengine unawatamani, ila kwa kuwa hauna nidhamu ya binafsi, ndio maana umeshindwa kujizuia na kutulia na mmoja. Hapa ndipo tunapata upendo wa kweli. Kumpenda kweli ni kumpenda mtu mmoja, kwani upendo haugawanyiki. Upendo haugawiki. Ukiona mtu anakupenda wewe na bado anampenda mtu mwingine ni uongo kabisa. Yaani ni aidha anakupenda wewe au mtu mwingine. Kama hawapendi nyie wote, basi kuna mtu mwingine anampenda au bado hajampata mtu wa kumpenda. Nahisi utakuwa umejifunza kitu katika mapenzi. Mapenzi ni kumpata mmoja tu unayempenda, na kama bado haujapenda yoyote, basi ipo siku utapenda tu. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Media Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata simulizi na update kama hizi kila siku. Asante.